Nataka uniambie humu ndani mpaka sasa hivi kuna makombe mangapi?
Humu kuna ushindi.
Makombe hamna.
Makombe tunayo, Simba tunaongoza kwa makombe, lakini pia tuna ngao ya jamii, si ya wanawake, si ya wanaume, tumekwisha weka. Kuna timu hapa inayozunguka zunguka tu mpaka sasa hivi haimiliki kikombe. Umeshaelewa? Lakini sisi hapa mpaka sasa hivi tumeshaweka ngao ya jamii. Kwa hiyo tunaamini kabisa hata NBC tunaenda kuitafuta na hatuwezi kushindwa. Na tunaona kwamba kuna dalili zote za kwenda kuchukua ubingwa wa NBC wa ligi kuu.
Mnacheza leo mchezo wenu hapa Aprili 20 dhidi ya mtani wenu Yanga. Na ukiangalia ukipita pita mitandaoni na wadau wa soka, kuna namna ambavyo wanaipa nafasi kubwa Yanga kuliko nyie. Una kipi cha kuzungumza?
Kwanza mashabiki wa Simba ni mashabiki bomba, mashabiki ambao wanajitambua. Kwa sababu unapokuwa unakuja na matokeo uwanjani ndio huko kuzimia na kufa. Umeshaelewa? Hapa sisi tunakuja na tokeo letu ni kuondoka na pointi 3. Hatuna wasiwasi na timu yetu kwa sababu tumekwishaona ni namna gani ambavyo benchi la wafundi limejipanga na unaona kabisa wameenda kuweka kambi Zanzibar. Na tumeona bosi Mo tajiri mkubwa amekwisha kaa kikao cha maalum kwa ajili tupate matokeo. Ninaamini kabisa hii timu wameyakanyaga kwa sababu kama hawa ndugu zetu wamewakabidhi, hawa ndugu zetu wamewakabidhi kina nani hawa?
Wamewakabidhi wazee.
Wazee imeisha. Waliwahi kumkabidhi mzee Mpili, lakini kilichotokea Kigoma wanajua wenyewe. Ukimkabidhi mzee imeisha hiyo. Yaani hao wameshayakanyaga. Yaani ni bora wangeendelea na kupaka blichi na kuvaa misuri pale kidogo tungeelewa, lakini kuwakabidhi wazee tayari imeisha hiyo.
Nataka uniambie mchezo wa leo kwako unaotazama kuwa ni mchezo wa aina gani kiuchezaji kwa timu zote mbili pamoja na timu yako?
Game ni ngumu. Game inahitaji kila mmoja ama katika benchi la ufundi wajipange, kila pande zote mbili wajipange, lakini tunaamini Simba tunaenda kwa ajili ya kupata matokeo, na kwa sababu jinsi gani ambavyo timu yetu imefanya katika kipindi ambacho kimepita ndani ya mechi zilizopita hapa tumefanya si vizuri sana. Kwa hiyo tunaamini kabisa hii ni moja ambayo timu ni moja ambayo mchezo ambao utatuweka katika level nzuri. Tunahitaji kushinda na tunahitaji kushinda tu, umeshaelewa, ili tuende vizuri. Kwa hiyo tunaamini kabisa leo sisi tunakuja na matokeo pointi 3. Ndio maana sisi katika mashabiki wa Simba hutasikia mtu anasema tunaenda kumfunga Yanga sijui goli ngapi.
Mbona kama kinyonge umeanza kukata tamaa mapema?
Sisi tunaenda kupata matokeo ya pointi 3.
Uhakika
Hiyo haina kipingamizi.
kwamba hakuna matokeo matatu leo. Matokeo kwenu ni moja tu.
Kwetu ni moja tu. Na ndio maana unatuona kabisa, ndio maana tumeambiwa bana mashabiki wenye nini? Nani Ahmed Ally anasema wenye roho ngumu, na sisi ndio mashabiki wenye roho ngumu.
Wenye roho ngumu.
Yaani sisi hapa tupo wenye roho ngumu. Tuko kwa ajili ya lolote. Umeshaelewa?
Wenye mmejiandaa kwa lolote.
Tuko kwa ajili ya lolote. Na hapa unavyoona tumejipanga, tumeamua kuja kwa kivita.
Hamuogopi.
Vyovyote itakavyokuja, lakini lazima tuamini kwamba matokeo muhimu.
Katika eneo gani la timu yako ukiangalia linakupa matumaini na kuamini leo mwananchi atoki na humu mtazidisha kuweka makombe?
Kwanza uamini kwamba tumefanya marekebisho mazuri. Enoch Inonga Baka Chemaron Fondo hawawezi kuruhusu leo kiumbe yoyote akalikatiza pale mbele. Umeshaelewa? Lakini ujue tutafurahi zaidi yule yule mkandaji, wamwekee yule yule kipa, yule yule anawafunga siku zote. Siku hiyo sasa alimfanya akataka kumvunja miguu. Leo bana, leo ni mzima mpya, tunamtaka yule yule mkandaji awekwe mapema. Yule ndio tunataka leo tumpe hii mechi. Naamini kabisa leo kama atakuja, leo kama yule bwana atatumia ile mbinu yake atakuwa amemweza. Lakini kama hatatumia mbinu iliyopita, mchezo tushamaliza na pointi 3 tunaondoka nazo.
Wanasema ukweli umweka mtu huru. Nataka uniambie katika eneo gani la Young Africans linakupa pressure, linakupa wasiwasi kwa namna yoyote? Eneo gani ambalo wako bora zaidi wewe ukiliangalia?
Katika upande wa viungo wako vizuri, wamejiweka sawa na tunaona kwamba yoyote pale anapata goli. Tumemwona Aziz Ki, tumemwona, yani kiufupi wako vizuri. Sisi tunaingia kwa ajili ya kujiweka sawa. Tunaamini kabisa vyovyote vile watakavyokuwa wazuri, lakini hawawezi kuwa wazuri zaidi ya wachezaji wa Simba.
Umekuwa ukitazama mechi za Yanga pamoja na zile za timu yako ya Simba. Kwako ukipewa nafasi ya kuongea na Mwalimu Benchikha kwa namna ambavyo Yanga unawatazama, unafikiri aingie na kikosi gani na mfumo gani ambao utawafaa siku ya leo?
Aisee, wale wanatakiwa wapigwe na ipigwe 4-3-3. Yani tunajihami nyuma, lakini katikati watu wanacheza na mbele washambuliaji wa kutosha. Na tunaamini hivyo ndio tunaweza tukawawini hao bwana.
Nipangie moja mpaka mwisho kule.
Kwanza Kama kawaida tukimwanza na yule yule kipa wetu ambaye anafanya vizuri kwa wakati huu, Black Lady, golikipa wa viwango, golikipa ambaye analipwa pesa nyingi, sawa. Mweke nani? Mweke Kapombe, no, mweke Kapombe, mweke Huseni, sawa.
Umewasahau? Okay. Wanakuja.
Mweke Chemaroni Fondo, mweke Kenoka Baka, sawa. Pale katikati mweke Kanuti, sawa. Nenda pale Fabric Luamba Ngoma, sawa. Mtafute huku winga hatari hatarishi, mweke kule nani Kibdi Dennis, mweke Chama Kratos, mweke pale huyu huyu mzee wanasema ni mzee Saido Ntibanzokiza, mweke pale.
Saido.
Mtafute steka moja hatarishi sana Omar Jobe. Umemaliza kipindi blaza.
Sawa, Omar Jobe. Ndio anasimama mbele.
Tayari ushamaliza.
Cheka la mabao hilo.
Hawapiti leo. Yaani wao wanakuja wanajiamini. Sisi tunawaambia
Dada, mbona amemtaja Jobe unacheka?
Simba yangu inanipa raha bwana.
Okay, naona alivyomtaja Jobe umetabasamu. Anakufurahisha sana kwa sasa.
Namjua vizuri sana na wananifanya niwe na furaha muda wote kwa sababu ya kikosi alichokitaja. Na kiamini, naamini benchi la ufundi na naamini alama tatu tutazipokea.
Kwa hiyo unakubaliana na huyu Jobe aanze.
Nakubaliana naye vizuri sana. Yeah.
Kwako nirudi kwako na wewe kidogo tuongee. Kwako unatazama kuwa mchezo wa aina gani na pengine kwa namna ambavyo unaiona timu yako kuna nafasi ya kupata ushindi leo?
Ni mchezo ni mgumu sawa, lakini alama tatu tunazipata. Tunazipata alama tatu kwa sababu wenzetu wana matokeo nje ya uwanja. Kwa hiyo amejiaminisha asilimia kubwa kwamba leo atatuchapa. Kwa hiyo sisi tunasubiri alama tatu pekee basi.
Bwana mzee wa kibegi cha makombe, neno lako kwa mashabiki wa Simba ambao hawatofika hapa pengine hao tunawatafsiri kwamba roho zao nyepesi.
Labda kutokana na mechi ilikuwa si ya kwetu. Unajua bana mambo ni mengi. Lakini mashabiki wa Simba wengi wao wamerudi nyuma kutokana na mwenendo mzima wa timu. Kwa hiyo tunaamini kwamba tuwape moyo, tuambie bana timu yetu iko vizuri. Tumeona viongozi jinsi wanavyokaa, wameona ni namna gani ambavyo wanaweza wakajipanga. Tumeona Abdulhaki Benchika ameonyesha ni namna gani anatamani kupata ushindi. Kwa hiyo tunaamini kabisa Simba hii itakuwa ni nzuri, lakini kama itakuwa ni tofauti, tunaamini Simba ijayo pia itakuwa ni imara zaidi.
Kwa nini isiwe hii?
Perform imekuwa si nzuri sana kwa upande wetu, lakini tunasema tu yote ni matokeo ya mpira tunayapokea.
Ila mtashinda.
Hii game sisi ni fainali. Yaani wewe usio na wasiwasi nayo. Ongelea game zingine zote. Hapa mimi nazungumza kutokana na game zilizopita na game ambazo huenda zikawa sio hii.
Alama tatu tushachukua. Alama tatu.
Hii ni ushindi tu.
Na huku makombe yatajaa.
Imeisha. Makombe NBC na ligi kuu tunaenda kuchukua kama kawa kama kawaida.
Hebu tutolee kombe moja tu.
Wewe, humu kuna ushindi.
Kombe moja tu lilokuja.
Humu kuna wazee.
Humu kuna wazee.
Wazee wapo huko wamejaa.
Bwana shukrani.
Haina noma.